Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu unaendelea vizuri sana. Nikushukuru sana kwa muda wako ambao umekuwa ukiutumia kuweza kutenga muda kutufuatilia, kunisikiliza, lakini pia na kushare baadhi ya videos zetu ambazo tulikuwa tunakuwa tunazituma kila baada ya muda fulani. Shukrani sana. So leo tutakwenda kuangalia baadhi ya videos ambazo kwa uchache wake tumefanikiwa kupita kwenye mitaa kuangalia wananchi wanasemaje kuhusiana na unywaji wa pombe au matumizi ya pombe. Je, yana madhara gani? Kwa utafiti tu mdogo ambao nimeufanya au mahojiano machache ambayo nimeyafanya, nimekuja kubaini kwamba watu wengi hawajui kabisa kama pombe ina madhara. Narudia sentensi yangu kwamba watu wengi wanakunywa pombe lakini hawajui kama pombe ina madhara, kulingana na maelezo au majibu ambayo wameyatoa watu ambao nimefanya nao mahojiano na ni wahusika ambao wanakunywa hizo pombe pia. Watu ambao wanakunywa hizo pombe pia wao wanasema pombe haina madhara yoyote, na hivyo inawalazimu wao waweze kuendelea kunywa pombe. Badala yake wanasema pombe inasaidia kupunguza stress, pombe inasaidia upate usingizi, pombe inakusaidia upate refreshment, ujikute una enjoy na vitu kama hivyo. Sasa leo nikasema kwenye hii section C, kabla hatujaendelea mbele zaidi, nilikuwa natamani nitoe maelekezo au elimu kidogo kwa nini pombe ni hatari kwa afya zetu. So twende pamoja mpaka mwisho wa zoezi hili. Kwa nini pombe ni hatari kwa afya zetu? Namba moja, pombe inaweza kuathiri mfumo wa fahamu na kusababisha magonjwa yafuatayo. Namba moja, kupoteza kumbukumbu, wakati mwingine kusahau na wakati mwingine kupoteza umakini. Kwa pombe inaweza kupelekea mtu akapata changamoto za namna kama hizo. Hiyo namba moja. Namba mbili, pombe inaweza kupelekea kupata magonjwa kama vile stroke na hivyo kusababisha mtu kupata magonjwa ya namna kama hizo. Kwa hiyo pombe ni miongoni mwa kichocheo kikubwa kinachoweza kupelekea mtu kupata magonjwa ya stroke. Namba tatu, pombe inaweza kupelekea mtu kupata magonjwa ya moyo ikiwemo moyo kufeli, tunaita heart failure, lakini pia inaweza kupelekea hypertension, kupelekea mtu kupata pressure au shinikizo la juu la damu, inaweza kupelekea mtu kupata magonjwa ya namna kama hiyo. Lakini pia pombe inaweza kupelekea mtu kupata magonjwa ya ini. Kwa pombe inakwenda kuathiri ini na kusababisha ini kuwa katika hali ya mafuta mafuta. Kwa ile sumu yake inapoenda pombe, ini linakazana, linafanya juhudi ya kuchuja sumu, mwisho wa siku linashindwa, linakuwa na lenyewe linaingia katika kuathirika, linaathiriwa na pombe. Lakini pia pombe inaweza kuathiri figo. Kwa hiyo pombe pia inaweza kwenda kushambulia figo na hivyo kufanya figo kushindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa na kusababisha athari kubwa kwenye eneo la figo. Lakini pia pombe inaweza kuchangia mtu kupata magonjwa kama kisukari. Mfano, mtu akitumia pombe mfano let's say za kienyeji kama vile wanaita pombe za mahindi, pombe za mpunga, ngano kama vile bia, anakuwa anakunywa kiwango kingi sana cha sukari na hivyo kufanya sukari kwenye mwili kuwa uncontrolled, na hivyo inapelekea kiwango kingi cha sukari kwenye mwili na kusababisha mtu huyo kuwa kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa kama vile kisukari. Kwa hiyo pombe inaweza kusababisha madhara makubwa mno kwenye maisha ya mwanadamu kwenye masuala ya afya. Hapo hatujazungumzia kwenye masuala ya kiuchumi, kijamii na nini, lakini automatically kwenye masuala ya kiafya pombe inaanza kumwathiri mtu mwenyewe moja kwa moja. Na hiyo ndiyo sababu ya msingi kwa nini mtu hatakiwi kunywa pombe. Tunaona tu watu wanasema, mimi nimeambiwa nisinywe pombe na daktari na hivi na vile na vile. So hiyo ndiyo sababu ya msingi kwa nini hautakiwi kunywa pombe. Kwa hiyo kama umependa video yetu basi share, like na comment, lakini pia usiache ku watagi watu wengine waweze kujifunza zaidi kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Langu jina ni Juma Kupewa, asante na kwaheri.